Sawa, hatupaswi kuwa binafsi katika maeneo muhimu kama yale. Wakati huo taifa, unajua hii mechi ilikuwa inaangaliwa Afrika Mashariki na Kati. Nchi zote zilipiga magoti kuomba Simba Sports Club kwamba tuinuke na matokeo makubwa, tushinde magoli mengi, maana yake nini? Ili tuweze kuingia fainali. Sasa leo hii tumeshinda goli moja dakika ya 95, bado kama sekunde kadhaa mpira uishe, tunapata clear chance, sisi tuko na goli tu, tunaenda kufanya utoto. Na ndio maana tulisema mimi kwamba kila siku malaika anasema hadithi ya kufanya utoto katika hii mechi, hasa michuano hii, na ndio maana mwisho wa siku tutakuja sisi tunaishia katika hatua kama hizo hizo.
Utoto unaofanyika sasa hivi.
Utoto ubinafsi. Mimi naona kusema ubinafsi wa Chance Ahoua, mwisho wa siku ifike pahala basi Ahoua iwe basi. Yaani ifike pahala Chance Ahoua aseme basi, hasinganganie sana. Shida Ahoua anapenda sana ufalme.
Anapenda?
Shida Chance Ahoua anapenda sana ufalme, kwamba yeye hawe mfalme katika klabu ya Simba. Yaani kila mechi kiisha yeye hawe ndo mwamba. Hiyo ndio kitu ambayo huyo dogo kinamkosti.
Kila mtu anapenda kwa hivyo.
Sasa wenzetu wanafika mbali, wenzetu wanafika mbali, tukiwaangalia wenzetu wanafika mbali kwamba katika hatua kama hizi hawaangalii kwamba ni nani, kwamba mimi nifunge, hawaangalii hiyo sawa, wanaangalia tu kwamba wao kwamba klabu zao ziweze kupata matokeo mazuri, lakini pia ili waweze kuvuka hatua kwenda hatua fainali na pia kuchukua kombe. Lakini ukiwa na wachezaji ambao watajiangalia wao baada ya kuangalia klabu, ni lazima hiyo timu itafeli.
Unajiona wajiangalia sana wao.
Si mwadhuri? Kwa hiyo wachezaji sisi wale wa mbele ni mmoja tu ambaye kwamba sitaki kumzungumzia sana, ambaye ni Ngariba Mpanzu. Mpanzu huo binafsi sana hana, na ndio maana pasi nyingi ndio anatoa afu wao wanafanyaje? Wanaharibu. Sawa. Kwa hiyo maana kwamba nawazungumzia wachezaji watatu wale, ubinafsi umekuwa ni mkubwa, ufalme wanataka sana wao wao wafalme. Sasa kwa nini maana ufalme wao? Kwa nini ufalme sio Simba? Nishasema wa kwanza ni Chance Ahoua, anapenda ufalme sana. Lakini wa pili Kibu Denis anapenda ufalme na pia. Lakini wa tatu ni Ateba. Sasa hivi Ateba baada ya kumsema sema Fadlu kaanza kumweka benchi. Si mwanzo. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ambayo kwamba Simba tulikuwa kila sababu ya kuibuka na goli mbili au goli tatu. Na ni tumeziona, lakini mwisho siku tumeshindwa kuzitumia hizo nafasi. Sasa mchezo ujao tarehe 27 sio mbali, tunaenda ugenini. Kule ugenini bwana, ugenini ugenini tu. Sawa.
Utoto wa leo mliofanya kama ulivyosema inakuonyesha taswira gani katika mechi ya marudiano?
Na maana nimesema kwamba kwa utoto huu ambao tumefanya leo, mimi nasema utoto, malaika Simba, yani kwamba you never know, vyovyote utakavyonichukulia. Ila niseme tu kwamba kwa utoto huu ambao tumefanya leo tarehe 20 leo, kwa utoto huu tukienda kule tukifanya utoto huu hatumo.
Unaondolewa kabisa.
Wallahi tunakwambia hawa jamaa namna wanavyocheza mpira wao, namna wanavyocheza wanatumia akili nyingi kuliko nguvu. Si mwadhulia? Na ndio maana unaona kwamba 90% ngoma katikati umuoni, maana yake ni viungo vyao ni wazuri, wanaweza sana kuwafanya viungo wetu wawe wapole. Sawa. Kwa hiyo kama tunapata nafasi tunashindwa kutumia nafasi, maana yake tukienda nyumbani kwao tusipoweza kubadilika haya, tusibadilika hapa, mimi nakwambia kwamba tunatoka South Africa tunarudi tunalia.
Ushaona hilo.
Yaani tusipobadilika Simba Sports Club, Fadlu asipoweza kuwabadilisha au asipobadilisha Chance Ahoua, wallahi tena tusipoangalia tunatoka South Africa tunakuja hapa tunalia.
Unajua kwa furaha watu.
Si mwadhulia? Lakini sio ndoto yetu. Ndoto yetu ni nini? Ni kufika fainali na kuchukua kombe. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, ifike pahala kwamba Fadlu awakemee. Yani Fadlu anapaswa yule Chance au amkemee sana. Kwa sababu hii mechi mimi naumia sana, naumia sana. Kwa nini ameng'ang'ania kupiga yeye afu na kati alishaumia?
Kiwango alijiona na kiwango.
Iwe isiwe, iwe isiwe, Simba tunahitaji kufuzu kwenda fainali. Sawa. Tujikumbushe mwaka 93. Tunajikumbusha mwaka 93. Sawa. Sasa kama tunajikumbusha, ni lazima tujikumbushe katika ufasaha mzuri. Ni lazima Simba tuingie fainali. Lakini fainali hatuwezi kuingia kwa staili hii. Kama wachezaji wanapata nafasi, wanashindwa kutumia nafasi, mnategemea nini? Wenzetu National Ahly wanaonekana bora kila msimu ni kwa sababu sio wana mpira mzuri sana, hapana. Wanajua nini wafanye wakati wakipata nafasi.
Si mwadhulia?
Kuelewa.
Tumeangalia mechi ya Al Ahly na zidi ya Al Hilal. Al Hilal amecheza mpira mwingi, ameshambulia sana. Amepata nafasi yeye ameshindwa kuzitumia, lakini National kapata nafasi moja na goli. Sasa ule ndo mpira ambao unatakiwa katika stage hii. Ukifikia stage ya robo finali na nusu finali, ni mchezo ambao mnacheza, mnataka timu ishinde.
Malaika, kwa kumalizia malizia, una nini cha kusema?
Cha kumalizia tu kwamba naye pia Fadlu kidogo ana shida kidogo. Shida ya Fadlu ana shida kidogo.
Shida di Fadlu.
Na tukisema atajirekebisha, tusiposema hawezi kujirekebisha. Fadlu ni mzito sana kufanya sabu. Yaani Fadlu anawishi na kikosi kile ambacho kilichoanza. Sawa, anakiona hicho kikosi ndio kitakuwa sahihi mpaka dakika ya 90.
Kikosi bora.
Si umeelewa? Sasa hakuna kocha kama duniani ambaye anaweza kuifikisha timu yake au klabu yake katika bustani ya Eden. Si umeelewa? Kwa hiyo Fadlu lazima afike pala, asiwe mzito kwa sababu wadogo leo walishaonyesha kwamba Mukwala leo kule mbele tayari wale wadogo mabeki wao wana nguvu. Wameweza kumwini Mukwala, kila cross inayoingia Mukwala hawezi kuiwini, wanawini wao. Maana yake nini? Alipaswa kabisa kwamba sasa amtoe Mukwala muingize Ateba dakika 60 tu. Dakika 60 tu amtoe Mukwala amuingize Ateba, Ateba aende akawamiliki kule. Baada ya akishamiliki itapatikana nafasi zingine. Unajua kila mchezo usicheze kama mchezo uliopita. Mchezo uliopita na mchezo tofauti. Tumecheza na Almasi na mchezo tofauti. Mchezo ulikuwa ni mgumu zaidi kuliko mchezo wa Almasi kwa sababu jamaa wanajua nini namna kuweza kuzuia na pia kushambulia kwa wakati. Kwa hiyo Fadlu naye pia hasiwe anaishi kwa kukariri kikosi chake. Kama mchezaji amemuona kwamba hapa kuna shida afanye sabu abadilishe. Lakini sabu ambayo kaifanya leo wakati mwingine sijajua naye pia ana upepo sio kisulisuli, sielewi. Amemuingiza Budo.
Tale.
Amuingiza Budo Mutale.
Diara.
Sawa, amuingiza Mutale. Wakati wa Simba tukiangalia tuna mapungufu katika maeneo ambayo sio Mutale. Ila Mutale ameenda kuingia, ameingia Mutale amefanya nini? Alikuwa na sababu kumuingiza Mutale. Itakiwa yeye sababu zake ya kwanza kabisa amtoe Mukwala muingize Ateba. Wakati wa mechi ichezwe kwanza, yuko Ateba, Kibu Denis, Mpanzu na Charles Ahoua. Sawa, kwa sababu mechi kama hizi, hii sio mechi ya nini ya CRDB Bank. Mukwala mechi zake anang'aa kweli kweli, ukiangalia toka alivyoingia nchini. Anang'aa Mukwala katika mechi za CRDB Bank. Sio mechi kubwa kama zile. Na ni kweli ameingia amefanya nini? Ameenda kwa ajili ya kubadilisha matokeo, mshiko matokeo hajabadilika. Lakini umeona ameingia Ateba, alivyoingia Ateba kuna kitu kimeonekana. Sawa. Kuna kitu kimeonekana. Kwa maana yake nini? Kuna mchezo mwingine ina lazima kwamba kocha aangalie kwamba ni nani wa kumfanyia sabu, nani sio kufanyia sabu. Ila haache kukariri katika mchezo wa hesabu. Hey, asante sana.
Shukrani.